Naam, karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo katika kipindi chetu kutoka hapa Addis Ababa Ethiopia. Jina langu ni Imani Yohani Paulo na kushukuru sana kwa kujiunga nasi na channel yetu ya Swahili4afrika. Unaiona ni mchanganyiko kabisa wa mambo mengi hapa. Swahili4afrika ni Kiingereza na Kiswahili kimechanganywa. Na leo nina video fupi tu ninataka kuongea na wewe kuhusu interview ama mahojiano kati ya Dr. Mo Ibrahim aliyoyafanya na aliyekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, sijui niseme Umoja wa Afrika kweli? African Union ni Umoja wa Afrika, hakuna umoja ndani. But anyways, Africa Union, nafikiri kwamba mtakuwa mnamjua vizuri sana Mr. Mo Ibrahim. Mo Ibrahim ni tajiri fulani hivi kutoka nchi ya Sudani ambaye anaishi pia kule Uingereza, ni Msudanese lakini pia Muingereza. Kwa hiyo alipata nafasi ya kuzungumza na aliyekuwa mwenyekiti mkuu wa Umoja wa Afrika Moussa Faki kutoka nchi ya Chad. Na katika mazungumzo yao waliongea mambo mawili matatu, ningependa tu niyarudie rudie ili nao uweze kujua nini kilichopata, kwa sababu hii ni muhimu sana katika kampeni yangu ambayo nimeanza kuifanya kwa muda sasa siku hizi ya kuhakikisha kwamba Africa Union is closed, kuhakikisha kwamba Africa Union inafunga milango, wanaofanya kazi kule wanarudi nyumbani, kwa sababu hatuna haja ya kuwa na institution au naweza kusema sijui ni kama shirika, sijui niseme ni shirika, hii ni shirika, ni institution, ni nini, sijui anyways. Lakini hatuna haja ya kuwa na Africa Union. Kwa nini? Kwa sababu Africa Union imeshindwa tangu ilipoanzishwa hadi leo, haijafanikisha jambo lolote. Haijafanikisha jambo lolote nakwambia, kwa sababu unaweza kusema oh, Africa Union ndiyo imesababisha, imesaidia katika kukomboa nchi za Afrika kutoka katika mikono ya wakoloni hadi tuliko sasa hivi. Hilo neno ni kweli, sio kweli, kwa sababu watu ndio walipambana ili kumaliza ukoloni, sio kwamba ni Africa Union pekee, lakini lengo la Africa Union ilikuwa inabidi iwe ni institution, shirika la kuhakikisha kwamba watu wa Afrika wanaungana, na jambo hilo limeshindikana. Lakini jambo lililo muhimu sana ni kwamba Africa Union imeshindwa kabisa kurejesha amani Afrika. Swala la amani, swala la simba la amani limeshindikana ndani ya Africa Union. Katika uongozi wote wa Africa Union swala hilo limekuwa kizungumkuti, kwa sababu Africa Union kwa upande mwingine inapita kule nyuma wanani au wanaosababisha tusiwe na amani, wanaipatia viongozi wa Africa Union ama nani kampani yote kwa jumla wanapatia pesa, kwa hiyo wanasababisha wasiongee. Kwa mfano majeshi ya nchi za mataifa mengine kuwa ndani ya Afrika. Nafikiri mnajua vizuri kwamba Kenya kuna majeshi ya Uingereza lakini pia na Wamarekani. Uganda kuna majeshi ya Marekani. Nchi Somalia wapo majeshi wa Turki, wapo majeshi wa Ufaransa, wapo majeshi wa China, wapo majeshi yani Djibouti imejaa, imezagaa majeshi ambayo sio wa Kiafrika. Unaona, na majeshi hao wanarudi sasa wanasaidia au wanaita materrorism sijui nini, wanasababisha ukosefu wa amani. Hilo ni eneo moja, lakini eneo lingine ni nchi nyingine za magharibi haswa zinapotaka kuiba mali na rasilimali za Afrika, wanapita kwa hizo kambi, wanawapatia watu silaha, wanaenda wanapatia raia, halafu wanaanza kupigana kama vile mnavyoona kule DRC Congo. DRC Congo hakuna nchi ya Afrika ambayo inatengeneza silaha, si ndio eh? Sasa hizo silaha zinazolia kila siku, Sudani zinalia, Sudani Kusini zinalia, yani haziishi. Somalia kuanzia mwaka 1993 hadi leo silaha haziishi. Nchi za Sahel, namaanisha Burkina Faso, Niger, Benin, Nigeria, Mali, Chad, Central Africa, yani kuja huku kote silaha hazikomi, unanielewa? Lakini sisi wa Afrika hatutengeneze silaha. Kwa nini? Kwa sababu hayo majeshi wa kutoka nchi nyingine ambao wako hapo, ukiangalia mikataba ya wanaoisign ndio wanasababisha hivi vitu viweze kuendelea. Lakini kabla sijaendelea, ngoja nikupatie nikuonyeshe kitabu changu ambacho kimeeleza kwa undani zaidi kwa nini Africa Union inabidi ifungwe haraka haraka iwezekanavyo. Kitabu chenyewe ndio hiki hapa sasa, kinaitwa Radicalized Pan Africa. Sasa hivi najaribu kukiweka kwa lugha ya Kiswahili, lakini kwa sasa hivi kiko kwa Kiingereza. Kitabu hiki kinaeleza vizuri jinsi Africa Union ilianza Na mpango gani ulisababishwa African Union ianze, kwa sababu ilianza kwa kumpiga vita Dr. Kwame Nkrumah, rais wa kwanza wa Ghana, ili asifikie lengo lake la muungano kamili wa Afrika ama United States of Africa. So kwa hiyo kitabu hiki kinaeleza vizuri. Hapa kwenye nani, sehemu ya kwanza kuna ukuta wa mashujaa wapambanaji wa ukweli kabisa. Hapa nyuma kuna ukuta mwingine wa watu tunaita nyang'au, wanyang'au hao, Wakenya wanasema nyang'au, watu ambao wameuza Afrika kwa maslahi ya kwao ama kwa vitu vingine tofauti, hawakutaka muungano kwa ufupi. Wapo wengi sana. Kwa hiyo kitabu hiki kinapatikana, unaweza kukinunua, lakini hapa kwenye upande mwingine kuna wengine sasa hapa wanaitwa nani? Walimu. Hawa ni walimu ambao inabidi ujifunze kutoka kwao. Unaweza kuwatafuta, wameacha vitabu vingi, wameacha video nyingi, unaweza kujifunza kwao habari ama historia ya Afrika. Kwa hiyo kitabu hiki kinapatikana, unaweza kunipigia tu kwa namba yangu. Nafikiri ukiangalia kwa YouTube namba yangu itakuwa ipo kwenye hizo nani, kwenye contact zangu, lakini pia unaweza kuniachia hata text message kwenye nani, kwenye YouTube comment, nitakupatia namba yangu, tunaweza kuwasiliana kwa moja kwa moja kwa WhatsApp. So kwa hiyo hii ni kitabu yangu sasa nilikuwa nakwambia.
Volonté de ne pas compter sur soi.
And the will to count on oneself, that is on Africans.
C'est ça qui est attendu du leadership. On voit la menace, elle s'étend, elle dévaste des régions entières
We see the threats that spreads, devastating entire regions, and it is as if nothing was going on.
et c'est comme si rien ne s'est passé. Ça, c'est quelque chose d'absolument inacceptable.
This is something unacceptable.
On a réactivé le fonds de la paix, c'est bien, nous avons atteint à peu près 400 millions de
We've reactivated the peace fund.
Right.
dollars,
Can
We've been able to hit 400 million.
donc on est dans ce sens.
we ask our friends here in the room, when you go back to your countries, please ask your leaders, why aren't you funding the African Union? A simple question. Do you want the African Union or you don't?
Ngoja basi nirudie kwa mada yenyewe sasa, kwa nini African Union ina lazima ifungwe haraka haraka? Unajua ukiongea na watu wengi mara nyingi wanakwambia sasa African Union tukifunga sasa itakuwaje? Ni kampani gani ama ni shirika gani ama ni institution gani ambayo itaweza kuendeleza mambo haya? Unaona eh? Hayo ndio mambo watakwambia, lakini hawaangalie kwanza wamepoteza nini katika kipindi chote ambacho African Union imekuwepo. Hakuna anayesema hivyo. Unaona? Hakuna anayesema okay, Somalia imeisha, imesambaratika wakati African Union ipo. Hakuna anayesema hilo. Hakuna anayesema kwamba hizi vurugu machi zinazoendelea katika Kongo Mashariki, African Union imeshindwa kabisa kuweza kuwasiliana nao, na kuna majeshi wa Tanzania wanakufa kule, wa Afrika Kusini wamekufa kule, wa Burundi wanakufa kule, wa Rwanda wanakufa kule, majeshi wa Kenya wameenda kule, sijui kama walikufa kule, lakini inawezekana. Kwa hiyo wanaendelea, damu za watu zinamwagika kule nani, kule Kongo kwa miaka imekuwa sasa hivi miaka zaidi ya 30, na African Union haijawahi kufanya chochote, haiwezi kufanya chochote, haiwezi kuongea. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanapatia hey, we funga mdomo. Unaona? Kwa nini tunasemaga hivyo? Kwa sababu wakati ambapo aliyekuwa balozi wa African Union kule Marekani, Washington DC, Dr. Arikana Chihombori-Quao, nafikiri inabidi mtafute huyu mama kwa nani, kwa mitandao ya kijamii, angalie video zake. Alipoanza kuongelea kitu kinaitwa Pact of Continuation of Colonization, ambayo ni mkataba ulisainiwa na nchi zilizotawaliwa na Ufaransa kwamba utawala wa Ufaransa uendelee Afrika, yani ni continuation. Yani wewe utafikiri kwamba umepata uhuru, lakini kumbe wana continuation, yani inaendelea, ni mwendelezo wa ule ukoloni. Alipoanza kuliongelea hilo, yani African Union, Moussa Faki huyu ambaye mnamuona hapa, alimwandikia, alimpigia simu akamwambia kwamba wewe kazi yako, position ya kuwa ambassador imeisha. Unanielewa? Kwa kuongea tu, kuanza kuweka kwenye mtandao, kuanza kuweka kwa TV. Nafikiri alifanya interview na Voice of America. Hiyo ilikuwa ndio ya mwisho sasa. Kwa nini? Kwa sababu ina maana kwamba Africa Union wanajua vizuri kwamba Pact of Continuation of Colonization inaendelea. Nchi za kama Kameruni, sijui Benin, sijui Togo bado zinatumia currency ama fedha, pesa ya Ufaransa, CFA. Nafikiri mmewahi kuisikia hiyo. So kwa hiyo nafikiri itabidi mjifunze vizuri, muangalie nini ambacho kimo ndani kati ya Pact of Continuation of Colonization. So hilo ni eneo la kwanza ambalo African Union imeshindwa, inaendeleza yani Pact of Continuation of Colonization inaisupport. Jambo la pili ni kuhusu Jinsi nchi kama nchi ya Burkina Faso, nchi za Mali na Niger zilipofanya mapinduzi kumpindua huyu nani aliyekuwepo rais wa Burkina Faso Blaise Compaore ambaye amemuua shujaa Thomas Sankara. Walipompindua, African Union iliwafanyia inaitwaje, sanction kwa Kiingereza, nafikiri ni vikwazo, unaweza kusema labda kwa lugha mfupi tu unaweza kusema kwamba waliwawekea vikwazo, inaitwa embargo kwa lugha nyingine pia, kwamba wasifanye hili wasifanye hili, unaona. So kwa hiyo ukiangalia jinsi Burkina Faso, Niger, Mali wanavyofanya sasa hivi, unaweza ukaona kwamba wamejitoa katika hiyo pact of continuation of colonization, unaniona? So unaona bwana. Lakini Africa Union waliwawekea vikwazo. Ilikuwa ni company ya kwanza ama shirika la kwanza la kufanya hivyo, alafu ikafuata nani, ECOWAS, unaona. Kwa hiyo Africa Union yani ina undermine, yani inazuia kila hatua inayojaribu kupigwa ya kuelekea katika muungano wa Afrika. Kumbuka kwamba Pan Africa ilianzishwa kwa ajili ya kuunganisha Waafrika. Hilo jambo la kwanza. Kwenye kitabu changu hii hapa nimeliongelea vizuri sana kwamba Pan Africa maana yake ina Pan Africa kuna vitu vitatu ambavyo vinaonyesha Pan Africa, unanielewa eh? Yaani ni kama unaweza kusema kwamba ni miguu yani inayosababisha Pan Africa iweze kusimama, na hiyo miguu sasa, jambo la kwanza ni United States of Africa, yani maana yake Afrika ya watu weusi iungane. Hilo ni jambo la kwanza ambalo halipingiki. Bila ya umoja wa Afrika, African Union imeungana, hakuna jambo lingine, hakuna kinachoweza kuendelea. Mzee Mwalimu, baba wa taifa wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anasema hivi kwamba without unity there is no future for Africa. Yani bila muungano hakuna kesho ya Afrika, na tumeona tayari, tumeshayashuhudia haya, unaona. Amesema hivyo kama miaka karibu sasa hivi inakaribia kufika miaka 30, lakini angalia tunavyoishi sasa hivi. Sasa jambo la kwanza Pan Africa, yani jambo la kwanza ni muungano wa Afrika, at least muungano wa Afrika ya watu weusi. Jambo la pili ni race first. Race first maana yake ni kwamba wewe kama mtu mweusi, hilo ndio jambo la kwanza, sio dini yako, sio kabila yako, sio ka nchi kako ambapo sio nchi, hata hatuna nchi ya Afrika unajua eh? Kwa sababu tunatuita tu nchi tu nchi. Ni mistari imechorewa na wazungu jamani, wakiwa wamekaa Berlin Conference. Nafikiri mnajua vizuri kwamba wamekaa huko kwenye ramani afu wakachora tu ya hii itaitwa Malawi, aka hapa kataitwa Djibouti, aka kengine kataitwa Benin, aka kengine kataitwa Togo, unaona? Yani wamechora tu mistari mistari tu na kukatakata watu wa Masai wako Kenya na Tanzania, sijui wa Oromo wako Ethiopia na Kenya, wa Somalia wako Somalia, Djibouti na Kenya na Ethiopia. Kwa hiyo wamechora chora mistari. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba una nchi, japokuwa unaamini kwamba ni nchi, hakuna nchi. Hiyo ni mpango wao wa kutugawanya, wa kutugawa ili waendelee kututawala. Mnanielewa eh? Nafikiri utakuwa unanisoma vizuri. Kwa hiyo ndio maana tunasema kila wakati kwamba United States of Africa ni jambo la kwanza, ndio msingi kwanza. Halafu jambo la tatu sasa nimekueleza kuhusu race first, maana yake yani wewe Uafrika wako kwanza unakuja first mbele ya kazi unayoifanya, mbele ya vitu vingine vyote, dini yako sijui nini na nini. Kwanza Uafrika, utu wako, uasili wa kwako. Jambo la mwisho ambalo ni jambo la tatu ni inaitwa Africa for Africans at home and abroad. Haya mambo tunayoongelea hapo kwenye kitabu changu Radicalized Pan-African, the only one who can save black race of the world. So on hiyo hapo inamaanisha kwamba Waafrika ambao wako hapa Afrika na Waafrika ambao wako nje ya Afrika, sisi sote tuna haki sawa kuhusu Afrika. Kwa mfano mtu ambaye labda amezaliwa Haiti ama Jamaica ama Colombia au Venezuela au Uingereza au Canada, ambaye inawezekana hajawahi kuja huko Afrika, wewe huwezi ukadai kwamba wewe ndio Mwafrika halisi zaidi ya kwake, lakini pia huwezi ukawa na uamuzi wa kuamua Afrika iende wapi zaidi ya kwake? Nafikiri kwamba hiyo inasomeka. Kwa hiyo nafikiri kwamba hayo ni mambo matatu tu yanayohusu kuhusu Pan Africa, lakini nawaita jamani, ndugu zangu, tuache kusema kwamba inawezekana huko mbeleni African Union itakuja kufanya kazi kulinda maslahi ya Waafrika. Hiyo haitakuwepo. African Union imekuwa corrupted, yani imeharibika, imeafrika ile mbaya kiasi kwamba haiwezi kufanya jambo hilo, haitawezekana. China imo ndani, Russia imo ndani, Israel imo ndani, Uingereza umo ndani, Ufaransa ndio wamekaa. Hata kama hauongei Kifaransa huwezi kufanya hata kazi ndani ya African Union. Sijui Portugal, sijui Spain, sijui Canada, sijui Marekani ndio wamezagaa kule, hadi Ukraine na Japan. Kwa hiyo haitaweza kufanya kazi kama tunavyohitaji sisi, haitaweza kuunganisha Waafrika na kuhakikishia kabisa. Haya mambo anayosema sijui Agenda 2063, acha hayo ni maneno ya watu. Kuna Rome Convention imepita, sijui kuna the Dar es Salaam Declaration haijafikiwa. So na hii African Continental Free Trade Area, hayo ni maneno tu. Na hii nani Agenda 2063, hayo ni maneno tu. Africa Union haitaweza kufanya kazi, ni institution ambayo inabidi fungwe, kwa sababu hata kile kidogo ambacho tunacho sisi kama Waafrika tunaendelea kukitumia. Rais wetu, viongozi wetu wanakuja huku Afrika, Ethiopia, wanafanya mikutano ambayo haileti matunda, haileti mazao yoyote. Nafikiri mnajua vizuri. Kwa hiyo kuliko tuendelee kufanya hivyo, lakini pia iendelee kutuandaa inaitwaje sabotage kwa Kiingereza, yani inaendelea kufunga. Kama mtu anataka kupita mahali, kama kuna mtu kuna kiongozi anajaribu kufanya vizuri ili Afrika iweze kuungana, African Union hawamsapoti, bali watamfungia. Unaona, Magufuli alipojaribu kufanya vitu, African Union hawajasema chochote. Yaani hawajamdefend, hawajasema chochote. Kwa nini? Kwa sababu Africa Union iko mfukoni mwa wakoloni. New colonization ndiyo inaongoza Africa Union. Kwa hiyo nawaita vijana haswa tuache kabisa kutegemea kwamba kutakuwa kuna matokeo mazuri kutoka ndani ya Africa Union. Lakini pia tufanye kampeni ya kujaribu kufunga Africa Union ifungwe kabisa. Hatuhitaji, tunahitaji United States of Africa, tunahitaji muungano kamili ambao hautahitaji vitambulisho, sijui kuzungushwa huku na pale, sijui ukitaka kutoka hapa, yani uwezo ukatoka hapa Ethiopia uende nchi yoyote, yani unaweza ukibahatika unaweza kufika Kenya, lakini ukitoka hapo hiyo imeisha. Sasa hiyo mpaka tuwe na muungano kamili, ndiyo mambo hayo atakuwa ameisha. Utaweza kuwa na uhuru wa kuweza kusafiri mahali popote Afrika bila ya kusumbuliwa kama vile Marekani wanavyofanya ama European Union. Anyways, ngoja niachie hapa. Hiyo ilikuwa ni Pan African Academy kwa lugha ya Kiswahili. Jina langu ni Imani Yohani Paulo, mzalendo, mwana mapinduzi wa Afrika, pia mkereketwa na mtetezi wa lugha ya Kiswahili kutoka hapa Addis Ababa, Ethiopia. Nakushukuru sana kwa kujiunga nasi katika channel yetu ya Swahili for Africa. Tutaonana siku nyingine kama tunavyosema kila siku. Mungu ibariki Afrika. Kwa heri.